Kama wewe ni mmoja wa watu ambao wamekuwa karibu na wakifuatilia vizuri filamu za siku nyingi wakati huo, basi bila shaka hutakuwa mgeni juu ya nguli wa tasnia hii ya filamu kutoka nchini Uingereza. Na hapa namzungumzia Charlie Chaplin ama Charlie Chaplin, wengi wakimfahamu kama hivyo, baba wa watoto 11 na pia ni mzaliwa wa wazazi wawili waliofahamika kwa majina Charles Chaplin na Mama Hannah Chaplin ama Nihil. Hapa namzungumzia Sir Chaplin, mchekeshaji ambaye alijizolea umaarufu mkubwa toka enzi na enzi, na kwa namna ya kipekee kabisa akiwa kama msanii wa vichekesho, hakika alikonga mioyo ya watu wengi katika upande mzima wa kuelimisha, kuburudisha na hata kufurahisha. Huyu ndio Chaplin. Leo ni miaka 43 ya sanaa yake na tutamkumbuka kwa machache katika mengi ambayo Chaplin ameacha. Lakini kubwa zaidi ya yote, yanakumbukwa mazishi yake yakiwa ni sherehe ndogo kabisa ambayo yalifanyika tarehe 27 na 28 Desemba ya mwaka wa 1977, sherehe hiyo ikiwa ni ndogo kabisa na ya kifamilia kulingana na matakwa yake. Sir Chaplin ambaye anafahamika katika ulimwengu wa filamu zaidi, mbali na hapo alikuwa msanii mashuhuri wa tasnia hiyo. Alipokuwa mdogo alianza na michezo ya kuigiza na kupata umaarufu mkubwa hatua kwa hatua. Chaplin ambaye amezaliwa Aprili 16 ya mwaka 1889 huko Walworth, London, Uingereza. Ukiachilia mbali uchekeshaji wa hali ya juu kabisa aliyokuwa nao, lakini pia alikuwa ni mtengenezaji wa filamu na mtunzi ambaye alijizolea umaarufu mkubwa wakati wa filamu ya kimya kimya, yani bila maneno, na anachukuliwa kuwa ni mmoja wa watu muhimu zaidi katika historia ya filamu duniani. Kazi yake ilidumu kwa zaidi ya miaka 75 tangu utotoni mwake, na toka enzi hiyo mpaka sasa, hata baada ya kifo chake mnamo mwaka wa 1977, amekuwa akisifiwa bila utata. Na utoto wake Chaplin akiwa London ulikuwa ni wa kimaskini na shida. Baba yake na mama yake walikuwa wakihangaika huku na kule kutafuta fedha, na pia aliwahi kupelekwa kwenye nyumba ya kazi mara mbili kabla ya umri wa miaka 9. Alipokuwa na umri wa miaka 14, mama yake alikuwa akijitolea katika nyumba ya kuhifadhi watu wenye matatizo ya akili, na ndipo hapo Chaplin alianza kutumbuiza akiwa na umri mdogo kabisa, tena akitembelea kumbi za muziki na baadaye kufanya kazi kama mwigizaji wa jukwaa na mchekeshaji. Akiwa na umri wa miaka 19 alifanikiwa kusainiwa kwenye kampuni moja ya kifahari ya Fred Karno ambayo ilimpeleka nchini Marekani katika tasnia ya filamu, na akaanza kuonekana tena mnamo mwaka wa 1914 akiwa chini ya Keystone Studios, na akaunda misingi mikubwa ya mashabiki. Aliongoza filamu zake mwenyewe na akaendelea kuzipandisha zaidi na zaidi kwa kuongeza ufundi wakati alipohamia katika mashirika kama SNA, Musho na First Nation, na kufikia mwaka 1918 alikuwa ni mmoja kati ya watu mashuhuri sana duniani. Chaplin anakumbukwa sana kwa vituko vyake, bila kuamini anachokifanya, lakini zilileta elimu kubwa sana katika maisha ya kila siku na kwa watu wa kawaida. Alihusisha mapenzi, familia, watoto, michezo kadhalika, majeshi na mambo mengine kama hayo. Wakati wa ujana wake, Chaplin alipokuwa nchini Marekani kwa lengo la kutengeneza filamu hizo, na kutokana na kutengeneza filamu ya ukosoaji na yenye kuonyesha mshikamano wake na matabaka ya kimaskini katika jamii ya Marekani, serikali ya nchi hiyo ilitoa amri ya kumuondoa mara moja mnamo mwaka 1952. Sir Chaplin alikumbana na mazingira magumu sana ya kufanya shughuli zake nchini Marekani, na hivyo akahamia nchini Uswisi yeye na mkewe. Katika mwaka 1919 Sir Chaplin alianzisha kampuni yake mwenyewe ya usambazaji ambayo ilijulikana kama United Artists, ambayo ilimpa udhibiti kamili juu ya filamu zake. Filamu yake ya kwanza yenye urefu na ambayo ilibeba maudhui makubwa ilikuwa ni ya mtoto ambayo aliitoa mnamo mwaka 1921, ikifuatiwa na ile ya mwanamke wa Paris mwaka 1923 na The Gold Rush ya mwaka 1925 na Cruise na The Circus ya mwaka 1928. Lakini mwanzoni alikataa kuhamia kwenye filamu ya sauti mnamo mwaka 1930 na badala yake akatoa Taa za Jiji ya mwaka 1931 na Modern Times ya mwaka 1936 bila mazungumzo. Alizidi kuwa wa kisasa na kuimarika zaidi, na filamu yake ya kwanza ya sauti ilifahamika kama The Great Dictator ya mwaka wa 1940 ambayo ilimshangaza pia hata Adolf Hitler wa Ujerumani.
Sky and sun, a dreamer. We've had such beautiful, it's in your eyes, inspiring moments together.
Lakini katika miaka ya 1940 ilikuwa ni miaka ya muongo uliowekwa na utata kwa Chaplin, na umaarufu wake pia unatajwa kupungua kwa haraka. Na hii alishutumiwa kwa huruma za kikomunisti, na washiriki wengine wakiwemo waandishi wa habari na umma waligundua kuhusika kwake katika suti ya baba na ndoa kwa wanawake wadogo zaidi katika kashfa hiyo. Uchunguzi wa FBI uligunduliwa na Chaplin alilazimishwa kuondoka nchini Marekani na kukaa huko nchini Uswisi. Aliacha jinamizi katika filamu zake za baadaye ambazo ni pamoja na ile ya Limelight ya mwaka 1952 na A King huko New York ya mwaka 1957 na Contents kutoka Hong Kong ya mwaka 1967. Asubuhi na mapema tarehe 25 Desemba ya mwaka 1977, akiwa na umri wa miaka 88, Chaplin alifariki dunia akiwa nyumbani kwake baada ya kupata kiharusi wakati amelala. Mazishi yake yalifanyika tarehe 27 na 28 siku kama leo Desemba, yakiwa na sherehe ndogo na ya kifamilia kulingana na matakwa yake. Wengi walimzungumzia Chaplin kwa ubora wake katika sanaa, lakini bila shaka ataendelea kukumbukwa katika hili kwa namna kipekee kabisa alivyogusa mioyo ya watu huku akiwavunja mbavu kwa vituko vyake. Huyu ndio Sir Chaplin. Siku kama leo tunamkumbuka.